Naitwa Lucas Michael Mgonja, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumamosi, tuko hapa katika ukumbi huu wa Simba Oil, ikiwa ni ukumbi wa Chama cha Mapinduzi ambao uko kata ya Mburahati, tukiwa na wenyeviti wa serikali za mitaa. Wilaya yetu ya Ubungo inayo mitaa 90 inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tuko leo hapa tukiwa na mambo kadhaa ambayo tuliona ni vema tuendelee kukumbushana kama wana CCM, lakini kama wenzetu tuliowapa dhamana ya kuongoza serikali katika mitaa yetu, ili waendane na yale maelekezo ya chama tunavyoelekezwa mara zote. Katika uwepo wetu leo hapa na wenyeviti wa serikali za mitaa, tunazo agenda zetu 6 ambazo tunapenda kuwahimiza ili kwenda vizuri katika utendaji wa shughuli zao na utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku katika mitaa yao. Leo tumependa tukutane nao kwa maana ya swala la kuweza kufahamiana wao wenyewe wenye viti kwa wenye viti, manake mitaa 90 ni mitaa mingi, lakini tumeona pia tuweze kukutana nao kukumbushana mambo ya mahusiano kati yao na wajumbe wao wa serikali za mitaa, wale wajumbe watano, lakini pia mahusiano yao na watendaji wa serikali, watendaji wa mitaa, lakini pia mahusiano yao na chama tawi wanakotoka, sababu wenye viti wa serikali ya mitaa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni wajumbe wa kamati ya siasa kwenye tawi husika. Sasa tutaka tujue kwamba mahusiano yao yakoje tangu wamechaguliwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana. Lakini pia tutaka kujua kila mtaa wale wenye viti waliochaguliwa kwenye kila kata wana mahusiano gani kati ya mwenyekiti na mwenyekiti wenzake, lakini pia mahusiano kati yao na chama ngazi ya kata. Tunafarijika kwamba kwa asilimia kubwa mahusiano katika maeneo hayo niliyotaja yako vizuri. Yako maeneo ambayo kwa kweli baadhi ya wenyeviti wamekuwa wazi kuelezea kwamba kuna wengine wana shida na chama katika matawi yao, wengine wana shida na watendaji. Haya mambo tutayachukua ili tuweze kukaa nao katika hayo maeneo yanayohusika ili chama chetu kiendelee kuimarika zaidi. Lakini pia leo tunataka wenye viti hawa, kwa sababu tangu wamechaguliwa, wawe na viongozi wao wanaowaongoza, kwa maana sisi kama chama tunapotaka kutoa maelekezo tunataka tuwatoe kwa nani ambaye nao hao viongozi watatoa maelekezo kwa wenye viti wenzao kuliko hali ilivyokuwa hivi sasa. Lakini pia la mwisho, tunajua kwamba kwa mujibu wa taratibu za chama na za kiserikali kupitia Wizara ya TAMISEMI, bunge likishaahirishwa, wenye madiwani tulio nao sasa katika wilaya yetu wanaotokana na chama ni madiwani watano, shughuli zao zitasitishwa. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa ndio watakaokuwa na majukumu ya kufanya shughuli za kiserikali katika mitaa yao tunapoelekea katika uchaguzi mkuu uliokuwa mbele yetu. Kwa sasa ni wajibu wetu kama viongozi wa chama tuendelee kukumbushana na wenzetu katika maeneo hayo niliyoyasema, lakini zaidi sana kusimamia utekelezaji wa ilani na maagizo mbalimbali wanayopata kutoka kwenye halmashauri ili kuisaidia halmashauri katika maelekezo wanayopewa ili serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi katika mitaa yetu 90 ikaweze kufanya kazi zake vizuri na bila kutia matatizo. Kwa hiyo ndio maana ya uwepo wetu leo hapa katika ukumbi wa Simba Oil na wenye viti hao wanaotokana na CCM. Nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwaomba wana CCM wenzetu, tunapoelekea kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi hakijatangaza rasmi kuanza mbio za uchaguzi. Kwa uchaguzi kwa maana ya madiwani, wabunge na rais. Tuendelee kuwa na subira. Chama chetu kina utaratibu mzuri. Wale wote wanaojiona kwamba wanafaa katika nafasi hizo wasubiri mpaka wakati utakapofika, kwa maana chama kitakapotangaza rasmi. Wale wanaopita kutiania kipindi hiki, niendelee kuwaonya kama msimamizi mkuu wa chama kwamba si jambo zuri, hatua za kimaadili zitawafuata na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa TAKUKURU kwa wale ambao tunasikia wanaanza kutoa rushwa katika kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Hatutakuwa na msalia mtume kwa yeyote atakayekiuka maadili ya chama chetu kupitia katiba, lakini pia kupitia kanuni za chama chetu.
Labda kwa nini hili limefanyika sasa hivi na sio zamani, kama tunavyojua kwamba wenye viti hawa wamechaguliwa tangu mwaka jana?
Niseme tu kwamba uwepo wetu leo hapa ni tukio la tatu. Kama chama tulishafanya semina kwa wenye viti hawa wa serikali za mitaa 90 pamoja na wajumbe wao, lakini pia nishukuru halmashauri ya manispaa ya Ubungo nao katika mwezi wa tatu tarehe 5 na tarehe 6 Mwaka huu walifanya pia semina kwa wenye viti hawa hawa, ikiwa imejumlisha pia na watendaji wa mitaa na watendaji wa kata. Kwa hiyo leo ni katika kuendeleza kukumbushana, kwa sababu hii ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunataka kwamba chama chetu kisiingie doa katika utekelezaji wa majukumu ya wenye viti hawa katika wananchi, ili chama chetu kiendelee kuheshimika.
Sikia kwamba baadhi wamekuwa na kikosa ushirikiano, labda hili pia wameweza kuliainisha kwenye moja ya changamoto wanazopata kwa wananchi.
Kwa kweli tangu wamechaguliwa tulikuwa ili hatujalifanyia kazi. Ndio maana tumewakusanya leo ili tuone kwamba tangu wameingia kazini mahusiano yao baina yao na watendaji wa mitaa, baina yao na chama chetu katika ngazi ya tawi yakoje, na yako ambayo tumepata kwamba kuna baadhi ya matawi hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo sisi kama chama ngazi ya wilaya ni wajibu wetu sasa kuwakutanisha, kukaa nao pamoja ili tuone kwamba kuna changamoto gani zile zinazohitaji kutatuliwa, tuzitatue kwa pamoja ili mahusiano yaweze kuwa mazuri. Basi manake sehemu yote ambayo mahusiano si mazuri, ufanisi wa kazi hauwezi kuwa vizuri. Na sisi lengo letu tunataka kwamba ufanisi katika mitaa yetu 90 na katika matawi yetu 136 tuliokuwa nayo katika wilaya yetu, kazi zifanyike vizuri, aidha za kichama au za kiserikali, mambo yaende kwenda vizuri.
Naitwa Chief Sylvester Aledi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Tupo leo kwenye semina yetu ya wenyeviti wa serikali za mitaa, kwa maana tumeamua kufanya kikao kwa ajili ya kukumbushana majukumu na wajibu wao. Lakini pia nitumie fursa hii kukumbusha wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, kuna baadhi ya taratibu na kanuni ambazo zinaelekeza kwenye swala zima la uchaguzi. Kwanza, ukiangalia katika kanuni zetu za uchaguzi, inakatazwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayetia nia ya kugombea kupita pita kukutana na wajumbe, kuongea na wajumbe na hata kuwapatia nauli na zawadi na takrima mbalimbali. Hilo limekatazwa kwenye kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya wanachama na watia nia wanajikusanya na kukusanyika kwa minajili ya kupeana rushwa. Hili limefanyika kwenye kata yetu ya Mbezi, ambapo kikosi chetu ama kwa maana taasisi yetu ya kupambana na rushwa TAKUKURU imeweza kukamata baadhi ya viongozi wa chama, na sisi bila kusita tumeweza kuwasimamisha uongozi. Nitumie fursa hii kuwaasa wana CCM wilaya ya Ubungo wajue wale wote wanaendeleza vitendo vya rushwa sasa na hata baadaye, ikithibitika kwamba kweli wametoa rushwa ama wamepokea rushwa, hawa wote watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu zinazotuongoza sisi Chama cha Mapinduzi. Hata itakitokea mtu ameshinda kura za maoni, ikathibitika kwamba ameshinda kura za maoni baada ya kuwa ametoa rushwa, hatutasita kuengua jina lake. Wakae wakijua kutupiga chenga sisi na kushiriki vitendo vya rushwa hakuwasaidii. Wakati wowote ule tukibaini kwamba mtu ametoa rushwa, tutaengua jina lake kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu za uchaguzi ambazo zinaelekeza. Kikao hiki kitakuwa na matokeo chanya kwa sababu hapa tumeweza kwanza kupata fursa kusikia wenyeviti wa serikali za mitaa wakielezea changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili kwenye mitaa yao. Kwa mfano, wameelezea wengine changamoto za miundombinu, changamoto za maji, changamoto za ofisi na mambo kadha wa kadha. Hizi changamoto ambazo wenyeviti wetu wanajaribu kuzieleza leo, hizo changamoto ndizo ambazo tutazibeba na kuzipeleka sasa serikalini, ili wenzetu walioko serikalini, kwa maana mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi, waweze kuzifanyia kazi kwa umakini ili kuweza kutatua changamoto ambazo moja kwa moja zinawagusa wananchi. Kwa mfano, tumeona kuna baadhi ya sehemu ofisi hazijakamilika na vitu vinginevyo. Haya yote tumeamua kuyabeba leo baada ya kukutana na wenyeviti wetu. Kwa maana nyingine, kukutana na wenyeviti hawa, tumekutana na wananchi wa wilaya ya Ubungo kwa pamoja. Neno langu la kumalizia, uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi mkuu utakaoshirikisha vyama vingi. Niwaombe wana CCM wote bila kujali hali zao, bila kujali yeye ni maskini ni tajiri, alimradi katiba yetu ya chama inatamka kwamba binadamu wote ni sawa, wachukue fomu kwa wingi, na ukishachukua fomu kwa wingi, vikao vitafanya kazi yake. Wale ambao watafanikiwa basi watakuwa wameshafanikiwa, wale ambao mchujo ama vikao vya uteuzi vitashindwa kuwateua, naamini wataendelea kubakia wanachama kwa ajili ya kusaidia mapambano kuelekea uchaguzi mkuu. Wakae mkao wa kula, wajiandae. Sisi viongozi wao Chama cha Mapinduzi la Ubungo tutatenda haki na tutasimamia haki na utaratibu. Hakuna atakayeonewa wala kupolwa haki yake. Haki itatendeka.